Basi umeimarishwa vilivyo sehemu nyingine nchini, lakini wapi? Huko Garissa, ripoti imeibuka kuwa maafisa wa polisi eneo hilo wanapeana silaha zao kwa raia wa kawaida. Tayari bunduki ya afisa mmoja wa gereza mjini humo imepatikana mkononi mwa raia wa kawaida.
Ni taarifa ambayo imewaacha wengi kwa mshangao mkubwa. Yadaiwa afisa huyo aliye na cheo katika idara ya magereza alimkabidhi mwenyeji mmoja wa Garissa bastola aina ya Seska.
Acting on that information, officers moved very fast, trailed the suspect, and caught up with him in one of the garages in town.
Kulingana na msimamizi wa gereza hili Omar Tawane, silaha hiyo imepeanwa kwa afisa huyo ili aweze kujilinda kwa kuwa maafisa hao husakwa na wahalifu.
Now for his safety, he has requested a pistol for that period that he is staying outside.
Swali ibuka ni je, iwapo afisa huyo hakupeana bastola hiyo ilifikaje mkononi mwa raia?
Hii luka ambayo tumesikia nje ya kwamba amekodesha hiyo pistol kutoka kwa raia, hiyo sisi tunakataa kabisa.
Haya yanajiri miezi michache baada ya afisa mmoja kutoka kwa gereza hili kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Ni hatua ambayo imelazimu maafisa wa usalama katika kaunti ya Garissa kuingilia kati wakitaka kujua kulikoni.
It creates a danger on the part of the security if it so happens that during planning of our operations, in our midst, some of the planners are involved in the planning.
Hata hivyo, afisa huyo alisimamishwa kazi hadi kesi dhidi yake itakapokamilika. Huku hayo yakijiri, swali la ni nani anayetoa vitambulisho kutoka kwa ofisi za uhamiaji bado ni kitendawili, huku kila mmoja akijitenga.
No, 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 they did not come from our office.
Siku mbili tu zilizopita ambapo vitambulisho vilinaswa na maafisa wa polisi mjini Garissa. Hamza Yusuf, KTN leo katika kaunti ya Garissa.